Na kwenye biashara, benki ya Cooperative imejipatia faida ya shilingi bilioni 8.4 katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza ya mwaka huu, ambayo ni nyongeza ya faida ya hadi asilimia 21.3. Faida hiyo ilitokana na nyongeza ya asilimia 12.2 ya jumla ya mapato hadi shilingi bilioni 15.98. Kwa habari hii na nyinginezo, ufuatao ni mkusanyiko wa habari za biashara.
Jumla ya mapato ya benki hiyo yaliongezeka kwa asilimia 14.3 hadi shilingi bilioni 884.6, hasa kutokana na ongezeko la mikopo iliyotolewa. Hii ni baada ya mikopo iliyotolewa kuongezeka hadi shilingi bilioni 436.8, hii ikiwa ni ukuaji wa asilimia 13.6. Licha ya gharama za shughuli kuongezeka kwa asilimia 8.4, faida ya benki ya Cooperative iliongezeka hadi shilingi bilioni 11.7 kabla ya kutozwa ushuru. Akiba za wateja pia ziliongezeka kwa asilimia 16.6 hadi shilingi bilioni 612.2. Wakati huo huo, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema masharti ya ushuru unaotozwa majani chai ya mwaka huu yanakusudiwa kulinda utambulisho na ubora wa majani chai ya Kenya katika soko la dunia. Kagwe aliifahamisha kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu kilimo na ustawishaji mifugo kwamba utekelezaji wa masharti hayo mapya utawezesha kupatikana kwa pesa za urajimishaji wa majani chai ya Kenya na kuyatafutia masoko miongoni mwa kufadhili shughuli zingine kwa lengo la kuimarisha ushindani wa majani ya chai ya Kenya katika soko la kimataifa.
Those countries, Pakistan, Sri Lanka, all those countries that trade in tea have all got a levy that they are charging to develop their own markets. So it is one thing to say that Kenya should not charge a levy. Everybody else is charging a levy so that we don't develop our products.
Na hatimaye, huku mjadala kuhusu mahali bora zaidi pa kujenga kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta ukipamba moto, bilionea wa Nigeria Aliko Dangote anasema anapanga kuwekeza shilingi trilioni 2.2 katika sekta ya petroli katika eneo la Afrika Mashariki. Dangote anasema hajaamua kutakakojengwa kiwanda hicho, lakini Kenya ndiyo inayofaa zaidi kwa sababu ya miundo msingi yake. Kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kusafisha mapipa 650,000 ya mafuta ghafi kwa siku.
What we are trying to do is to set up the refinery to serve all the East African countries so that they can become self-sufficient.
Nduta Mukami, Darubini.